Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kukufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, na DJ wake anajulikana kwa jina la DJ7 kuachana naye bana. Mpaka sasa hivi fahamike kwamba DJ7 na bwana mkubwa Harmonize ni watu ambao wana mazungumzo mazuri, na imeripotiwa tu na kuelezwa kwamba ndugu yetu DJ7 kwenye ukurasa wake wa Instagram amefuta kila kitu kinachohusu Konde Music Worldwide. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashtua watu wengi sana, kwa sababu tulikuwa tunaona ukaribu wa bwana mkubwa Harmonize na DJ7. Wengi walitamani kufahamu nini ambacho kimepelekea au kusababisha DJ7 kufuta kila kitu cha bwana mkubwa Harmonize na kuachana naye kabisa. Wengi walitamani kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa. Bana, mapya yameibuka baada ya bwana mkubwa DJ7 kuachia caption nyingine ambayo ilikuwa inaeleza sababu ambayo imepelekea yeye kufuta kila kitu juu ya bwana mkubwa Harmonize. Kitu ambacho aliandika cha kwanza ambacho kimewashtua watu wengi sana ni baada ya kusema ya kwamba nini ambacho kimekufanya wewe kuja kumtongoza baby mama wangu. Na wengi ambao wana urafiki na watu, kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa DJ7 ni kwamba kikulacho kingoni mwako, sikuzani kwamba ungeweza kunifanyia hivi. Ushauri umekuwa mwingi sana, kumbe una lengo la kumtongoza baby mama wangu. Ni kitu ambacho for sure kimegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona ukaribu wa bwana mkubwa Harmonize na DJ7, lakini kwa nini bwana mkubwa Harmonize ameamua kumtongoza baby mama wa DJ7 mpaka kupelekea au kusababisha DJ7 kukasirika, na ni kitu ambacho for sure hakipendezi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona mpenzi wake anatongozwa na rafiki yake, na hata kama sio rafiki yake, kutongozwa tu na mtu mwingine na kuwa na mahusiano na mtu mwingine mbali na yeye ni kitu ambacho kinaumiza sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Harmonize huenda ikawa labda alitumia uwezo wake na nguvu za kipesa ili kumshawishi baby mama wa DJ7 ili awe naye, japokuwa kila mtu amezungumza lake. Wengine wanasema kwamba huenda Harmonize alikuwa sahihi kwa hiki ambacho amefanya, kwa sababu wanawake siku hizi wamekuwa hawaaminiki wala hawaeleweki sana, wamekuwa ni watu ambao wanapenda tu pesa na wala sio mapenzi. Huenda ikawa labda baby mama wa DJ7 aliona kwamba DJ7 hamtunzi, basi ameona ajikaribishe kwa bwana mkubwa Harmonize, huenda ikawa labda angeweza kumtunza pesa na nini na mambo kibao tu. Na tunafahamu bwana sifa ya bwana mkubwa Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye kama anakupenda bana, unakuwa ni fuko la pesa bana, unaweza ukachuma pesa zozote unazotaka, kama baby mama wake wa zamani Kajala Masanja bana alivyokoga pesa kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana baada ya DJ7 kuzungumza kauli ya kusema kwamba tayari ameshabwaga manyanga Konde Music Worldwide na sasa hivi sio DJ tena wa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi na wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda Wasafi wameamua kufanya hivi ili kumtenganisha Harmonize na bwana mkubwa DJ7, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu naye sana. Na ifahamike kwamba Harmonize alishawahi kuzungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba ana maadui kila kona, na maadui yao wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kushusha career yake ya mziki, na ndio hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Tumeona wasanii wengi sana wakubwa pale Konde Music Worldwide wameseparate, wametembea kabisa, ni kwamba wameachana na record label ya bwana mkubwa Harmonize. Ukiachana hilo, tunaona bibi mama wa Harmonize naye Kajala Masanja alikuja tu kwa lengo la kumpiga pesa, lakini sasa hivi hayuko naye. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, huenda kile ambacho alizungumza bwana mkubwa Harmonize kinatimia hivi sasa, kudai ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kumpoteza kimuziki, lakini yeye anaamini katika Mungu na anaendelea kumwomba Mungu wake atamsaidia. Ifahamike kwamba mpaka sasa hivi Konde Music Worldwide imebakiwa na msanii mmoja tu anajulikana kwa jina la Ibra, lakini hata hivyo naye pia upepo wake umekuwa sio mkubwa kama mwanzo. Kwa hiyo Harmonize anaamini ana jitihada kubwa sana kuweza kupambana kuweza kuirudisha record label yake kama mwanzo, kwa sababu sasa hivi ni msanii pekee, ni yeye tu ambaye watu wengi wanafuatilia muziki wake na wala sio msanii wake tena Ibra. Amekimbiwa na wasanii karibia wote. Kwa hiyo ile nguvu ambayo inasadikika au kuripotiwa kwamba imetumwa kuweza kuvunja record label ya bwana mkubwa Harmonize huenda ikawa labda inatimia kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao.
Ya kijamii tayari na DJ7 ameshaachana na bwana mkubwa Harmonize, sasa hivi anafanya mambo yake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini wamekuwa tu wakieleza kwamba kilichosababisha kupelekea bwana mkubwa DJ7 kuachana na Harmonize ni hicho cha kusema kwamba Harmonize amemtongoza mwanamke wa DJ7. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kile ambacho alizungumza Harmonize kusema kwamba kuna watu ambao wana mpango wa kuvunja record label yake na kupoteza muziki wa bwana mkubwa Harmonize ni hiki ambacho kinatimia hivi sasa? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni ku keep subscribe kwenye channel yetu na kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza alama ya kengele. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.